Kyaro Enterprises Limited ambao katika heshima kubwa kuweza kufungua biashara hii kwa kumkabidhi Mwenyezi Mungu. Na hii leo basi tumepata bahati ya kuwa na wakili wa Baba Askofu, lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Jimbo pamoja na wachungaji. Basi kwa heshima kubwa wale marafiki na majirani ambao mlikaribishwa kwa ajili ya tukio hili la baraka tuweze kusogea karibu. Ni katika jambo la kumshukuru Mungu kwamba Kyaro Enterprises Limited ambao basi katika tawi hili ni wazi kuwa wameona ni jambo jema kumshirikisha Mwenyezi Mungu katika baraka kubwa hizi za kufungua jengo hili. Niombe sasa kwa heshima kubwa Mheshimiwa Wakili wa Baba Askofu kwa ushirikiano na wachungaji, lakini wote ambao tumefika, zoezi hili liweze kufanyika katika upendo huo. Karibu. Zaeni matunda mema, zaeni matunda yale, zaeni yenye baraka, zaeni ya heri. Bwana akiyapokea yatabarikiwa vema. Zaeni matunda mema, zaeni ya heri. Bwana akiyapokea yatabarikiwa vema. Zaeni matunda mema, zaeni ya heri.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mungu aliyetuweka juu ya kazi yote ya mikono yake awe nanyi nyote na awe rohoni mwako. Ndugu zangu, tumuombe na kumsifu daima Mungu wetu ambaye katika maongozi yake matakatifu anapenda kumimina baraka zake juu ya wote watakaofanya kazi mahali hapa. Ahimidiwe Mungu sasa na hata milele. Tuombe. Ee Mungu Baba, kwa maongozi yote uliyekabidhi binadamu ardhi na matunda yake, ili kwa kazi yake watazamie kupata manufaa ya viumbe vyako. Ee Mwenyezi Mungu, tunakuomba wabariki wote waingiao katika jengo hili, kama wauzaji au wanunuzi, kwa heshima, haki na upendo. Wajitambue wanashughulikia manufaa ya wote na wafurahi kwa kuchangia ustawi wa mji wa dunia. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Baada ya wakili wa Baba Askofu pamoja na mkuu wa jimbo, lakini wachungaji, kwa heshima kubwa, baada ya kukata utepe ule na wakili Baba Askofu kuhakikisha kwamba ameweka maji ya baraka kuonyesha jengo hili basi liwe katika ulinzi, lakini pia wanaoingia na wahudumu. Ni wazi kuwa Kyaro Enterprises wameweza kuweka utaratibu mzuri.
Hii ni ofisi lakini brandi ambayo ni ya pili kwa hapa Moshi. Kwa hapa ipo hapa Kiusa, lakini ukienda pale Mondoko Complex pia wanayo ofisi iko pale, lakini ofisi kuu ipo Dar es Salaam Zanaki, karibu na Mkombozi Benki, lakini pia St. Joseph Cathedral. Hivyo basi ni katika kuhakikisha zile huduma ambazo tumekuwa tukizipata au kuzitafuta mbali, vitu mbalimbali ikiwa ni vinanda vya pedal hivi tunasema, lakini pia portable, kwamba sasa vyote vinaweza kupatikana katika ofisi hizi, lakini pia vifaa vya kanisa, kwa maana kwamba kuna kengele, kuna mambo mbalimbali, ile kufunga vyombo pia kwa ajili ya matangazo. Ni wazi kuwa Kyaro Enterprises huhakikisha hatuna sababu ya kusafiri kwenda Dar es Salaam, kwenda Mwanza kupata vitu hivyo. Pengine tungetamani kufahamu pia, tumesikia muda fulani kama kengele zinalia watu wakakusanyika wanasema kanisa limehamia wapi. Labda ungetuambia mambo mazuri yaliyoko kwa sasa. Karibu.
Asante sana MC. Basi tunampa heshima mkuu wa jimbo Kilimanjaro Kati, yeye ndiye atakayetuzindulia hii kengele ya electronic ambayo ni ya kanisa. Basi baba karibu. Basi atabonyeza. Asante. Naomba makofi.
Makofi ya kutosha kwa heshima kubwa ya uzinduzi wa kengele hii.
Basi na sio aina tu moja ya kengele tunayo, tunazo aina ya kengele nyingi, lakini pia Baba Matika atatuzindulia kengele inaitwa ya Angelus. Basi baba, karibu na wewe utatuzindulia kengele ya Angelus. Ndio. Asante baba, lazima kengele ya kawaida ya kanisa. Basi hapa Baba Matika naye atatuzindulia Angelus.
Asante.
Yeyote anayetaka kengele ya Angelus atakuwa akifika hapa tutakuwa tunamhudumia kwa urahisi. Basi naomba basi
Vigelegele pia tafadhali, baada ya uzinduzi huo wa Baba Matika kuzindua kengele Angelus.
Malaika wa Bwana alimpasha habari Maria,
naye akapata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu.
Mungu tuombee sisi wakosefu. Ndimi mtumishi wa Bwana.
Tendewe Bwana.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu,
Mtakatifu mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu.
kufa kwetu. Amina.
Neno wa Mungu akatoa mwili.
Akakaa kwetu.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Utuombee mzazi mtakatifu wa Mungu.
Tujaliwe haki za Kristo.
Tuombe na kuomba, e Bwana, utie neema yako mioyoni mwetu, ili sisi tumejua kwa maelezo ya malaika kwamba Kristo mwana amefanya mtu kwa mateso na msalaba wake, utufikishe kwenye utukufu na ufufuko. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Moyo mtakatifu wa Yesu, moyo mtakatifu wa Yesu, moyo mtakatifu wa Yesu.
Utuhurumie, utuhurumie, utuhurumie.
Roho za marehemu wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Amen.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amen.
Hiyo ndio Angelus. Ndio.
Naam, asante. Basi kama nilivyosema awali, pengine baba tunaomba usogee kidogo kwanza. Kwa kuwa hili ni tawi lako la pili hapa mjini Moshi, lakini pia kama ambavyo nisema ofisi kuu iko Dar es Salaam, pengine hebu tupe siri, manake wafanyabiashara tupo wengi au wapo wengi, lakini si wengi pengine wakati wanafungua ofisi kuleta viongozi wa kanisa kwa ajili ya uzinduzi. Tupe siri, pengine ni mafanikio gani au ni jambo gani ambalo limekufanya pengine kuona kwamba ofisi hii ndio ilifunguliwa lakini inahitaji baraka. Karibu tafadhali.
Ndiyo, baraka zote ulimwenguni hutoka kwa Mungu. Nje ya Mungu ni mahangaiko, nje ya Mungu ni laana. Kwa hiyo nikitambua hilo na kwa maongozi ya Roho Mtakatifu, kwa sababu kufanya jambo lolote jema huwezi kusema ni wewe. Kwa maongozi ya Roho Mtakatifu nikaguswa kwamba niende kwa viongozi wa kanisa waweze kubariki hii duka letu au biashara yetu, ili Mungu aweze kushusha baraka zake, ili tuweze kupata mafanikio ya kiroho na ya kimwili.
Asante sana. Kumbe basi inatufundisha pale ambapo tunakuwa katika shughuli zetu tumtangulize Mwenyezi Mungu. Lakini pia hebu nikumbushe au labda tukumbushe pia wafanyabiashara walioko hapa na wengine, pamoja na baraka hizi kubwa unazozipata, pengine unakumbuka vizuri habari ya serikali kupata haki yake vizuri, au ni baraka tu tunaomba? Unakumbuka kulipa kodi vizuri baba?
Ndiyo ukweli kwamba Mungu anatupa baraka, na akishatupa baraka, jambo la kwanza la kuangalia ni utaratibu uliowekwa na Mungu Mwenyezi. Na Kristo alisema, ya Mungu mpe Mungu na ya Kaisari mpe Kaisari. Na hapo ndipo wafanyabiashara wengi tunapotea. Watu wakishapata wanasahau kulipa ile 10% ya Mungu. Na ukiacha kulipa 10% ya Mungu ambayo ni zaka, manake unaishi kwenye laana, hakuna chochote utakachofanikiwa. Lakini unapolipa zaka, manake unafungua madirisha ya mbinguni, baraka zote. Cha kwanza, Mungu anakujalia amani. La pili, analinda maisha yako, afya yako. Yaani ukilipa zaka ndio bima, ndio bima. Wakati mwingine hata hakuna kuhangaika kwenda kukata bima ya afya, kwa sababu afya yako anayelinda ni Mungu kupitia zaka. Lakini pia analinda hata familia zetu na migogoro. Mtu anayelipa zaka unakuta familia zao zina amani tele. Lakini Mungu pia anatukinga na maajali. Mtu anayelipa zaka, mara nyingi mfanyabiashara anayelipa zaka anaepusha ajali, na Mungu anambariki, na kwamba hata mali zake zinalindwa na wezi, labda na vitu kama moto na kadhalika. Lakini pia ukishapata hizo baraka za Mungu hizo zote nilizotaja, na bado ziko nyingi, Mungu anajalia pia watoto wetu baraka, wanakuwa na maendeleo ya kiroho na kimwili na kadhalika. Lakini namba mbili, Kristo alisema ya Kaisari apewe Kaisari, na hata Kristo mwenyewe alilipa kodi. Kwa hiyo ni waasi wafanyabiashara wote wanaofanya biashara halali, ninawaomba wakishalipa zaka ambayo ndio chanzo cha baraka zote, basi walipe na kodi za serikali halali, ili serikali zetu ziweze kutuletea maendeleo ya kijamii kwa ujumla wake. Na sasa tukikwepa kodi, serikali itaendeshwaje? Serikali itaendeshwaje? Hapo ndipo tunapopata laana namba mbili. Kwa ni waasi wafanyabiashara kweli pale, kila ile stahili ya serikali ilipo kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Ndio.
Asante sana. Naomba tumpongeze baba kwa maneno mazuri hayo. Na basi ni katika kuhakikisha Kyaro Enterprises Limited katika uzinduzi wa tawi hili vifaa mbalimbali vinapatikana kama nilivyosema. Hakuna sababu tena ya kusafiri kwenda Mwanza, kwenda Dar es Salaam, kwenda kutafuta vinanda. Vipo vinanda aina zote hapa. Kuna vinanda hivi vya pedo tunaita, lakini pia hizi portable zipo na vifaa mbalimbali vinapatikana hapa. Ziko pia amplifier za reachable pia, ambapo tunasababisha kwamba ukiwa na amplifier hii ni inchi 15, unaweza ukaenda nayo. Wakati mwingine makanisani umeme unakatika mpaka kwenda kuwasha generator, lakini ukiwa na hii hata umeme ukikatika bado ina uwezo wa kukaa ndani ya saa 10. Kwa hivyo ni nafasi nzuri tupate muda pia tutembelee hapa na vitu mbalimbali ambavyo tunahitaji. Niombe labda pengine kabla ya baba kusema, tunaomba Mheshimiwa Mkuu wa Jimbo aweze kusema neno kwa heshima, alafu baadaye ndipo baba Vikari aweze pia kusema. Karibu baba.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Ninapenda kumshukuru Mungu sana kwa nafasi ambayo ametupa kukusanyika hapa leo, lakini pia nimshukuru pia Father Matika ambaye.
Ambaye ni wakili wa Baba Askofu wa Kanisa Katoliki Jimbo la Moshi kwa kufanya huduma nzuri ya kubariki duka hili. Nipende pia kumpongeza ndugu yetu Engineer Humphrey Lyimo kwa maono ambayo amekuwa nayo ya kusogeza huduma karibu na ndugu zake kwa kweli hapa Moshi. Niseme kwamba Mungu alimwaga roho wake kwa watu wote duniani, na kwa njia ya roho wake ameweka vipawa mbalimbali na karama mbalimbali kwa kila mtu, na lengo la kumwaga roho wake na kutupa vipawa mbalimbali ni ili tuweze kuhudumiana, lakini tuweze kulijenga kanisa la Mungu na jamii kwa jumla. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana ambaye amempa ndugu yetu Engineer Humphrey Lyimo kipawa na akaweza kufanya huduma. Na unapogundua tatizo la watu, lile tatizo unaligeuza linakuwa fursa ambayo ukiwa unatoa huduma kwa wengine unawasaidia, unatatua tatizo lao, na kwa njia hiyo unajipatia kipato. Kwa hiyo amegundua changamoto ya eneo letu kwamba watu wanahangaika kutafuta vifaa vya elektroniki kwa ajili ya makanisa, kwa ajili ya huduma kwa jamii kwa ujumla wake, na akatumia kipawa chake ambacho Mungu alimpa ili kusogeza huduma hiyo karibu na sisi. Kwa hiyo ukifanya namna hiyo, kama Bwana alivyokupa kipawa, hakuna hata mmoja wetu ambaye Mungu hajampa kipawa. Kila mmoja ana cha kwake. Ukikigundua, ukitumia kipawa hicho, kazi yake kubwa kimsingi ni kutatua matatizo yaliyopo, ambayo Mungu angelishuka atatue matatizo hayo, lakini anakutumia wewe ili kutatua matatizo ulionayo. Ikiwa ni biashara, ikiwa ni huduma za kijamii, utumie fursa hiyo kutatua matatizo ya watu, na kwa namna hiyo utajipatia kipato. Kwa namna hiyo tunapata nafasi ya kukuza uchumi, uchumi binafsi, lakini uchumi wa taifa letu. Kama tulivyosikia ndugu yetu Lyimo alivyosisitiza habari ya kulipa kodi, ni jambo la maana kabisa, ni jambo la kibiblia. Tusije tukakwepa kodi tukifikiria kwamba sio jambo la kibiblia, ni jambo la kimungu kabisa. Na ndio maana Yesu mwenyewe alisema ya Kaisari mpe Kaisari na ya Mungu fanyaje? Umpe Mungu. Na kwa namna hiyo ukitimiza hivyo, basi ujue ya kwamba unatimiza makusudi ya Mungu. Kama Yesu alilipa kodi, ni nani ambaye anapaswa kukwepa kodi? Naomba sana ndugu zangu tutimize hilo la kimungu, lakini wito kwa serikali pia kwamba zile kodi ikipatikana kutoka kwa wafanyabiashara na watu wengine iwarudie wananchi kwa maana ya huduma za jamii. Na niombe kwa upande huo uaminifu uwe mkubwa katika kutimiza jambo hilo la kodi. Lakini nitoe wito sasa kwamba jamii ambayo inatuzunguka hapa Moshi, tayari tuna vifaa vyetu vyote, tumesikia hata kengele. Kusafirisha kengele kutoka Ulaya kuja hapa ni gharama kubwa kweli kweli, na kuja kukiinstall ni gharama nyingine, lakini tunacho hapa ambacho ni cha kisasa kabisa ambacho unaweza kutumia kwenye makanisa yetu na mahali pengine kinaweza kutumika, na vifaa vingine vya muziki viko hapa, muziki wa kanisa, kwa mambo ya jamii vinapatikana hapa. Kwa hiyo ninaamini ya kwamba duka hili si tu kama ni biashara, lakini ni huduma itakayosaidia kurahisisha utendaji kazi wetu wa kila siku, lakini kusogeza huduma kwa wepesi zaidi na kuongeza ufanisi wa kazi, kwa sababu ya kukua kwa sayansi na teknolojia kunasaidia sana kuongeza ufanisi, lakini pia kusogeza huduma karibu na watu vizuri zaidi. Na kwa hiyo nakupongeza sana ndugu yetu Lyimo, na Mungu akubariki na alinde huduma yako. Na sisi wengine ambao tumehudhuria hapa tumejifunza kwamba ni vizuri sana, hata kama ni biashara, hata kama ni huduma, basi ufanye hivyo ukiongozwa na Mungu. Mungu awabariki sana na asanteni kusikiliza.
Asante sana. Vigelegele na makofi kwa heshima hiyo. Basi baada hapo naomba Mheshimiwa Wakili wa Baba Askofu sasa kwa ajili pia ya neno, na baadaye mtendaji wa kampuni Benedict utafika kwa ajili ya neno la shukrani. Baba, karibu.
Asante sana. Kwanza nipende kumshukuru Mungu kwa ajili ya jambo hili kubwa ambalo limetendeka hapa, la ufunguzi wa senta hii ya biashara, hasa kwa ajili ya vyombo vya electronics, kwa ajili ya huduma mbalimbali ziwe ni za jamii na za kanisa. Namshukuru sana huyu ndugu yetu Humphrey Lyimo Pamoja na mke wake na watoto, kwa kuona kwamba ni lazima kabla hawajaingia humu waanze shughuli wamtangulize Mungu. Hilo ni jambo muhimu na kubwa kabisa, na ni jambo zuri ambalo sisi tujifunze jambo hili kwamba kila tunachokifanya tuanze na Mungu. Iwe ni biashara, iwe ni kilimo, iwe ni shughuli za mifugo, iwe chochote kile, kuanza na Mungu. Mungu ndiye ametupa uhai, ndiye ametupa na akili ni ya kufikiri na kuwaza. Kwa nini sasa tunapopata tunamsahau? Sio jambo zuri. Kwa hiyo nakushukuru sana kwa kuanza na Mungu. Mungu aweke baraka katika duka hili na shughuli zitakazofanywa. Umeona ile baraka imesema kwamba watakaokaa humu wawe waaminifu, watakaofanya shughuli hapa wafanya kazi, na wale wanaokuja pia wapate baraka na wawe waaminifu. Ni jambo zuri sana, na tunashukuru pia kwa kuleta huduma hii kama alivyosema mchungaji, kuileta hii huduma karibu na sasa hapa Kilimanjaro. Tulikuwa tunapata shida sana kuagiza vinanda, speakers za kwa ajili ya vipaza sauti kanisani na mengine mengi kutoka mara Dar es Salaam, mara unaagiza, sijui anakuambia naagiza kutoka Japani, subiri wiki mbili. Lakini tumeshangaa tunaona sasa umesogea karibu na sisi, umetuletea huduma. Ni jambo zuri kweli. Sasa nina wasihi wanaotusikiliza kupitia vyombo hivi vya habari, hasa watu wa kanisa na watu wa jamii, basi watumie maduka haya. Wanasema liko hapa limoja, lingine Mwondoko Complex. Tunaomba waje hapa waangalie vitu ambavyo ni vinapatikana kwa ajili ya makanisa na kwa ajili ya shule nyingine za kijamii. Ni jambo zuri sana, tunashukuru kwa kutuletea huduma karibu. Na tuendelee kuomba Mungu basi ili tuweze kuwa waaminifu. Amezungumza juu ya zaka, Baba Humphrey mwenyewe, mchungaji amesisitiza vizuri, na mimi basi sina haja ya kusema tena zaidi, lakini tujifunze kulipa zaka. Tujifunze kulipa kodi ya serikali. Na tunaposema zaka, karibu dini zote wana mambo ya zaka. Wamkumbuke Mungu katika kile wanachokipata. Wengine wanakuja kumkumbuka Mungu wakati wamepata shida, wanaisha kwenye hali ngumu, labda magonjwa na nini, ndio wanaanza kukumbuka Mungu. Lakini walimsahau wakati wakiwa na neema. Sasa ni vizuri tukamkumbuka Mungu tangu tunapopata hizi baraka mpaka pale ambapo tunafikia sasa anatuambia turudi kwake. Alafu swala la kodi ni la muhimu, na Yesu mwenyewe kama alivyosema mchungaji ndio aliamrisha kwamba tulipe zaka. Mpe Mungu yake na ya Kaisari mpe ya kake. Basi ya Kaisari maana yake ni ule upande wa serikali. Tujitahidi. Naomba walioko hapa, wafanya biashara wote mlioko hapa, wawe wa hapa Kilimanjaro na mahali pengine popote Tanzania, basi tujifunze kwa huyo ndugu yetu katika kuwajibika kwa kanisa na pia kuwajibika kwa serikali. Na tunaendelea kuombea baraka baba wewe pamoja na familia yako, na hasa kwa tendo hili kubwa ambalo mmelifanya, basi hatutalisahau kwa sababu litatupa mwelekeo na sisi tukumbuke kwamba tuna wajibu wa kumshukuru Mungu tunapopata na vile vile kuisaidia serikali yetu. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana. Basi tunamshukuru sana wakili wa Baba Askofu. Niombe sasa mtendaji wa kampuni Benedict, karibu kwa ajili ya neno la shukrani. Tumkaribishe pia kwa shangwe jamani.
Tumsifu Yesu Kristo. Na kwa niaba ya kampuni ya Kyaro Enterprises napenda kumshukuru Mungu pia kwa siku hii kwa kufanikisha hili tendo ambalo tumekuwa tukilisubiri kwa muda mrefu. Nimshukuru Baba Matika na pia bosi wangu na wafanyakazi wenzangu wote, tuendelee kushirikiana. Asante, karibuni sana.
Basi baada ya neno la shukrani, baba, tutakupa nafasi pengine kama kuna chochote kingine, lakini nitaomba hebu tusikilize vinanda hivyo kama vinalia sawa sawa. Hebu tusikilize. Tuanze na ndugu yetu pale, alafu baadaye tutaenda kwenye portal. Tusikilize kidogo vinanda hivyo. Nisikie makofi ya kutosha kwa ajili ya heshima hiyo. Baba Vikari, najua umetufundisha muziki. Hebu gonga pale kidogo.
Hebu gonga kidogo pale. Hakuna neno lakini tunajua. Hebu mpishe baba hapo kidogo. Hii note ni za kutosha zimejaa hapa. Karibu baba. Asante sana. Baba mchungaji, Mheshimiwa mkuu wa jimbo, karibu.
Sasa vipawa unajua vinatofautiana.
Hakuna cha kutofautiana, sisi tunafurahi tu kwamba tutakuwa tumezindua rasmi taratibu zote hizi. Karibu Mheshimiwa mkuu wa jimbo.
Simesikia?
Vigelegele makofi. Sasa kabla.